Na kukaribisha mtazamaji popote pale ulipo katika kipindi chetu siku hii ya leo. Mara hii nikikuletea waimbaji ambao wamejituma. Manake unajua katika uimbaji na katika kipindi cha Sifa inahitaji watu ambao wanajituma. Hawa na wanaambiwa kwamba kabla ya kuja kwao hapa jana usiku ama usiku wa kuamkia leo wamelala kanisani. Yaani hawakutaka kukosea na hawakutaka ile swala la kusubiri subiri. Unasema uko wapi? Jamaa anakuambia bado ndio natoka nyumbani. Hawa walihakikisha kwamba wote wanakutana kanisani usiku kucha, wamekuwa wakinoa makali yao wakijitayarisha ili waweze kukubariki leo hii katika kipindi chetu. Hivyo naomba kwamba usije ukaondoka ikiwa umeungana nasi. Ikiwa kuna yule ambaye hajafika nyumbani, tafadhali mpigie simu, mwambie kipindi cha Sifa tayari kimeng'oa nanga, ajaribu atie bidii ili asiweze kukosa kabisa. Wanachepkoyo watakuwa wanatubariki na nyimbo takribani 10 hivi ikiwa muda wetu utaturuhusu. Hivyo naomba kwamba uweze kuniruhusu mimi niondoke. Baadaye kidogo nitakuwa narejea niweze kukupa swala ambalo tunaliangazia siku ya leo, lakini kwa sasa naona wako tayari wananisubiri tu. Mwingine moyoni anasema jamaa siaondoke ili tuanze kuimba. Wacha nisije nikawakosea, naona wanatabasamu. Tukutane baadaye baada ya nyimbo chache hivi kidogo, nitakapokuwa nakupeleka katika pumziko, kisha nikuletee swala kuu ambalo tutakuwa tunaliangazia leo hii.
Maisha yetu ni mafupi sana, yafanana na maua ya kondeni, yanayovutia na yapendeza macho, na jioni yananyauka. Yanayovutia na yapendeza macho, na jioni yananyauka. Maisha yetu ni mafupi sana, yafanana na maua ya kondeni, yanayovutia na yapendeza macho, na jioni yananyauka. Yanayovutia na yapendeza macho, na jioni yananyauka. Nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana, walale wakapumzike, matendo yao yawafuata. Nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana, walale wakapumzike, matendo yao yawafuata. Maisha ya kuishi duniani ni miaka 70 tumepewa, ikiongezeka miaka 10 juu yake, hiyo ni miaka ya huruma. Ikiongezeka miaka 10 juu yake, hiyo ni miaka ya huruma. Maisha ya kuishi duniani ni miaka 70 tumepewa, ikiongezeka miaka 10 juu yake, hiyo ni miaka ya huruma. Ikiongezeka miaka 10 juu yake, hiyo ni miaka ya huruma. Nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana, walale wakapumzike, matendo yao yawafuata. Nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana, walale wakapumzike, matendo yao yawafuata. Ufanyapo kazi fanya kwa nguvu, kuzimu uendapo utafanya kazi. Bwana tunaomba utukumbushe kuzihesabu siku zetu. Bwana tunaomba utukumbushe kuzihesabu siku zetu. Ufanyapo kazi fanya kwa nguvu, kuzimu uendapo.
Hutafanya kazi. Bwana, tunaomba utukumbushe kuzihesabu siku zetu. Bwana, tunaomba utukumbushe kuzihesabu siku zetu. Nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana, walale wakapumzike, matendo yao yawafuata. Nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana, walale wakapumzike, matendo yao yawafuata. Nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana, walale wakapumzike, matendo yao yawafuata. Nikasikia sauti ikisema, heri wafu wafao katika Bwana, walale wakapumzike, matendo yao yawafuata. Alilala kando kando ya birika akingoja maji yatibuliwe. Kila mara yanapotibuliwa mwingine humtangulia mbele. Muda wa miaka 38 amengoja bila msaada. Muda wa miaka 38 amengoja bila msaada. Alilala kando kando ya birika akingoja maji yatibuliwe. Kila mara yanapotibuliwa mwingine humtangulia mbele. Muda wa miaka 38 amengoja bila msaada. Muda wa miaka 38 amengoja bila msaada. Wataka leo uwe mzima? Yesu kauliza yule mgonjwa, sina msaidizi wa kunitia birikani. Beba godoro lako uende, simama simama utembee. Aliamini amepona alipopiga hatua. Wataka leo uwe mzima? Yesu kauliza yule mgonjwa, sina msaidizi wa kunitia birikani. Beba godoro lako uende, simama simama utembee. Aliamini amepona alipopiga hatua. Japo ni machungu unayopitia, siku nyingi hujapata jibu. Usilie, usikate tamaa, atajibu Bwana kwa wakati wake. Yeye akija atayageuza yote, mambo yote yatakuwa mapya. Yeye akija atageuza yote, mambo yote yatakuwa mapya. Japo ni machungu unayopitia, siku nyingi hujapata jibu. Usilie, usikate tamaa, atajibu Bwana kwa wakati wake. Yeye akija atayageuza yote, mambo yote yatakuwa mapya. Yeye akija atageuza yote, mambo yote yatakuwa mapya. Wataka leo uwe mzima? Yesu kauliza yule mgonjwa, sina msaidizi wa kunitia birikani. Beba godoro lako uende, simama simama utembee. Aliamini amepona alipopiga hatua. Wataka leo uwe mzima? Yesu kauliza yule mgonjwa.
Simama utembee. Aliamini amepona alipopiga hatua. Wataka leo uwe mzima? Yesu akauliza yule mgonjwa, sina msaidizi wa kunitia birikani. Beba godoro lako uende, simama, simama utembee. Aliamini amepona alipopiga hatua. Ulimwengu nao vitu vyote ni mali yake Mungu. Sisi tu wasimamizi wake, mawakili wake Mungu. Ulimwengu nao vitu vyote ni mali yake Mungu. Sisi tu wasimamizi wake, mawakili wake Mungu. Rudisha zaka na sadaka kwake Bwana, muweni waaminifu, zaka ni ya Mungu. Mnijaribu mimi kwa uaminifu, Mungu si masikini, ametuahidi. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Rudisha zaka na sadaka kwake Bwana, muweni waaminifu, zaka ni ya Mungu. Mnijaribu mimi kwa uaminifu, Mungu si masikini, ametuahidi. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Mbona tunamwibia Muumba wetu aliyetupa maisha bure? Twawezaje kumwibia Mungu wetu? Zaka sadaka ni mali yake. Mbona tunamwibia Muumba wetu aliyetupa maisha bure? Twawezaje kumwibia Mungu wetu? Zaka sadaka ni mali yake. Rudisha zaka na sadaka kwake Bwana, muweni waaminifu, zaka ni ya Mungu. Mnijaribu mimi kwa uaminifu, Mungu si masikini, ametuahidi. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Rudisha zaka na sadaka kwake Bwana, muweni waaminifu, zaka ni ya Mungu. Mnijaribu mimi kwa uaminifu, Mungu si masikini, ametuahidi. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Rudisha zaka na sadaka kwake Bwana, muweni waaminifu, zaka ni ya Mungu. Mnijaribu mimi kwa uaminifu, Mungu si masikini, ametuahidi. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Rudisha zaka na sadaka kwake Bwana, muweni waaminifu, zaka ni ya Mungu. Mnijaribu mimi kwa uaminifu, Mungu si masikini, ametuahidi. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu. Nitayafungua madirisha ya mbinguni, inyeshe mibaraka kwenu.
Waitwao kwa jina langu watajinyenyekesha, wautafute uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, nitajibu maombi yao. Iwapo watu waitwao kwa jina langu watajinyenyekesha, wautafute uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, nitajibu maombi yao. Dhambi jamani, imetutenga na Mungu, imetuweka mbali, imetuangamiza. Mungu pendezwa na wale watakatifu wanaotubu dhambi zao. Dhambi jamani, imetutenga na Mungu, imetuweka mbali, imetuangamiza. Mungu pendezwa na wale watakatifu wanaotubu dhambi zao. Tazama macho yangu na yatafunguka, masikio yangu yasikie maombi yenu. Nitaiponya nchi yenu, watu wangu, maana nimewachagua. Tazama macho yangu na yatafunguka, masikio yangu yasikie maombi yenu. Nitaiponya nchi yenu, watu wangu, maana nimewachagua. Dhambi jamani, imetutenga na Mungu, imetuweka mbali, imetuangamiza. Mungu pendezwa na wale watakatifu wanaotubu dhambi zao. Dhambi jamani, imetutenga na Mungu, imetuweka mbali, imetuangamiza. Mungu pendezwa na wale watakatifu wanaotubu dhambi zao. Mkigeuka ninyi mkaziacha sheria zangu mimi Bwana, zile nilizoweka, mkaenda kuiabudu ile miungu, mkaitumikie miungu ya ugenini. Mkigeuka ninyi mkaziacha sheria zangu mimi Bwana, zile nilizoweka, mkaenda kuiabudu ile miungu, mkaitumikie miungu ya ugenini, ndipo nitawaondoa kutoka nchi yangu, nitawakatalia mbali. Ndipo nitawaondoa kutoka nchi yangu, nitawakatalia mbali. Dhambi jamani, imetutenga na Mungu, imetuweka mbali, imetuangamiza. Mungu pendezwa na wale watakatifu wanaotubu dhambi zao. Dhambi jamani, imetutenga na Mungu, imetuweka mbali, imetuangamiza. Mungu pendezwa na wale watakatifu wanaotubu dhambi zao. Dhambi jamani, imetutenga na Mungu, imetuweka mbali, imetuangamiza. Mungu pendezwa na wale watakatifu wanaotubu dhambi zao. Dhambi jamani, imetutenga na Mungu, imetuweka mbali, imetuangamiza. Mungu pendezwa na wale watakatifu wanaotubu dhambi zao. Zitakuwepo falume zitakazotawala duniani na kupita. Nebukadneza alionyeshwa kwa ndoto ya sanamu usiku. Babeli, Wamedi, Wajemi, Wayunani, Warumi watatawala. Kila falume kwa zamu yake, zote zitapita. Zitakuwepo falume zitakazotawala duniani na kupita. Nebukadneza alionyeshwa kwa ndoto ya sanamu usiku. Babeli, Wamedi, Wajemi, Wayunani, Warumi watatawala. Kila falume Nazo raha zake na mapambo yake ni ya muda tu. Wanaoelewa dunia yapita wamemtumainia Yesu. Mungu wetu atasimamisha ufalume utakaodumu milele. Yesu atakuwa mfalme naye atatawala. Ulimwengu nazo raha zake na mapambo yake ni ya muda tu. Wanaoelewa dunia yapita wamemtumainia Yesu. Mungu wetu atasimamisha ufalume utakaodumu milele. Yesu atakuwa mfalme naye atatawala. Falme zote zitakomeshwa, Yesu mkombozi akirudi, yeye ndilo jiwe litakalovunja vunja vunja falme za dunia. Atawale Yesu watu wake, mfalme wa amani. Falme zote zitakomeshwa, Yesu mkombozi akirudi, yeye ndilo jiwe litakalovunja vunja vunja falme za dunia. Atawale Yesu watu wake, mfalme wa amani. Falme zote zitakomeshwa, Yesu mkombozi akirudi, yeye ndilo jiwe litakalovunja vunja vunja falme za dunia. Atawale Yesu watu wake, mfalme wa amani. Falme zote zitakomeshwa, Yesu mkombozi akirudi, yeye ndilo jiwe litakalovunja vunja vunja falme za dunia. Atawale Yesu watu wake, mfalme wa amani. Falme zote zitakomeshwa, Yesu mkombozi akirudi, yeye ndilo jiwe litakalovunja vunja vunja falme za dunia. Atawale Yesu watu wake, mfalme wa amani.
Na kupeleka katika pumziko fupi, mtazamaji, usiende mbali, manake baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa narejea hapa. Swala ambalo tunalizungumzia siku hii ya leo ni watoto wetu katika kwaya. Manake nimeona katika vikundi vingi tuna watoto wetu, na ni vizuri kwamba watoto wanajitolea kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu. Natumai hatusahau kwamba wao ni watoto na wanahitaji muda wao na watoto wenzao. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunazungumzia swala hili na mengine mengi. Usiende mbali.
Tuimbe sifa. Tuimbe sifa.
Na kukaribisha katika sehemu ya pili kipindi cha Sifa. Yule ambaye anaungana nasi hivi sasa, umekosa kama dakika 30 hivi. Waimbaji hawa wametubariki na nyimbo kama 5 hivi, wanatubariki na nyimbo ambazo zimesalia baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini tuna himizo leo kwamba nyakati nyingi ama kwaya nyingi nimeona wana watoto miongoni mwao, na nimesema kabla tuende katika pumziko fupi kwamba ni vyema na ni vizuri kwamba watoto wetu Wamejitolea kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu. Ni vizuri tena sana, lakini nyakati zingine tunakosea, manake watoto hawa tunawanyima muda wa kutosha na watoto wenzao, manake wanahitaji muda na watoto ndiposa waweze kukua. Wao ni watoto tu, na bila kutangamana na watoto wenzao, nyakati zingine tunawalazimisha, tunapowaleta katika kikundi kama hiki, tunataka wawe kama watu wazima. Sasa unamkazia, unajua vijana wa mtaani wanasema unamkazia, unamwambia sasa mchezo utawacha. Pengine unataka afanye kitu fulani kama mtu mzima. Tunasahau wao ni watoto. Sasa leo tunakusihi na tunakuhimiza kwamba wanapojitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hebu tuwahimize, tuweze kukuza kipaji chao, tuwalete pamoja kama watoto, yeye na wengine wengi ambao wapo pale kanisani, waweze kutengeneza kikundi chao, waweze kuimba kama watoto kwa sauti zao, ndiposa tusije tukawaweka pale na tukawa wakali kwao, ile hali wao wako katika hali yao. Sisi ndio tunawafanya waweze kukua. Tunatarajia na tunaomba wawe, yani tunatarajia mengi kutoka kwa watoto wetu. Sio vyema. Sisemi kwamba tuwafukuze kutoka vikundi vyetu, lakini nataka tu kuhimiza kwamba ukumbuke kwamba mtoto ni mtoto na hauwezi ukamlazimisha kuwa mtu mzima. Wacha tuseme haya na mengine mengi baada ya nyimbo chache. Kwa sasa pengine wakubariki na nyimbo tatu. Nitarudi tena kuweza kutia msisitizo katika swala hili ninapokupeleka katika tamati mwa kipindi hiki. Chepkoiyo wako hapa, Chepkoiyo wako hapa kukubariki na nyimbo kama tano katika sehemu hii, sehemu ya pili. Usiende mbali.
Walirauka kulipokucha siku ya kwanza ya juma, wanawake wakaenda kaburini wakashangaa sana. Jiwe kubwa limetolewa kaburini wazi, mwili wa Yesu haupo, wakafadhaika sana. Walirauka kulipokucha siku ya kwanza ya juma, wanawake wakaenda kaburini wakashangaa sana. Jiwe kubwa limetolewa kaburini wazi, mwili wa Yesu haupo, wakafadhaika sana. Mwili wa Yesu haupo, wakafadhaika sana. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake hayumo tena mle kaburini. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake hayumo tena mle kaburini. Wakaondoka kwa furaha, Mwokozi amefufuka. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake hayumo tena mle kaburini. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake hayumo tena mle kaburini. Wakaondoka kwa furaha, Mwokozi amefufuka. Ndipo akaja kasema Yesu na wale wanafunzi wake, mamlaka yote mbingu duniani, mimi ni mtawala. Basi nenda mkahubiri, mkawafanye wanafunzi.
Akasema Yesu na wale wanafunzi wake, mamlaka yote mbingu duniani, mimi ni mtawala. Basi nenda mkahubiri, mkawafanye wanafunzi waaminio Injili, muwabatize kwa maji. Waaminio Injili muwabatize kwa maji. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake, hayumo tena mle kaburini. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake, hayumo tena mle kaburini. Wakaondoka kwa furaha, Mwokozi amefufuka. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake, hayumo tena mle kaburini. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake, hayumo tena mle kaburini. Wakaondoka kwa furaha, Mwokozi amefufuka. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake, hayumo tena mle kaburini. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake, hayumo tena mle kaburini. Wakaondoka kwa furaha, Mwokozi amefufuka. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake, hayumo tena mle kaburini. Njoni mtazame yeye alipolazwa, hayumo Yesu kati ya wafu. Nenda waambieni wanafunzi wake, hayumo tena mle kaburini. Wakaondoka kwa furaha, Mwokozi amefufuka. Sio vyema huyu mtu awe mpweke, tukamfanyie msaidizi wa kufanana naye ili amfae, wa kulingana naye. Adamu akaumbiwa mkewe Hawa, ni baraka ya kwanza toka kwa Mungu. Adamu alipomwona mkewe Hawa alitabasamu. Sio vyema huyu mtu awe mpweke, tukamfanyie msaidizi wa kufanana naye ili amfae, wa kulingana naye. Adamu akaumbiwa mkewe Hawa, ni baraka ya kwanza toka kwa Mungu. Adamu alipomwona mkewe Hawa alitabasamu. Huyu ndiye nyama ya nyama yangu, ni mifupa wa mifupa yangu, na ataitwa jina mwanamke, ametolewa kwa mwanaume. Huyu ndiye nyama ya nyama yangu, ni mifupa wa mifupa yangu, na ataitwa jina mwanamke, ametolewa kwa mwanaume. Mungu akaibariki familia, ongezeka mjaze dunia. Mume atawacha ndugu na wazazi, aungane na mkewe. Tazama wamekuwa mwili mmoja, sio wawili bali ni mmoja. Kile Bwana Mungu ameunganisha, yeyote asitenganishe. Mungu Ibariki familia, ongezeka, mjaze dunia. Mume atawacha ndugu na wazazi, aungane na mkewe. Tazama, wamekuwa mwili mmoja, sio wawili, bali ni mmoja. Kile Bwana Mungu ameunganisha, yeyote asitenganishe. Huyu ndiye nyama ya nyama yangu, ni mifupa wa mifupa yangu, na ataitwa jina mwanamke, ametolewa kwa mwanaume. Huyu ndiye nyama ya nyama yangu, ni mifupa wa mifupa yangu, na ataitwa jina mwanamke, ametolewa kwa mwanaume. Huyu ndiye nyama ya nyama yangu, ni mifupa wa mifupa yangu, na ataitwa jina mwanamke, ametolewa kwa mwanaume. Huyu ndiye nyama ya nyama yangu, ni mifupa wa mifupa yangu, na ataitwa jina mwanamke, ametolewa kwa mwanaume. Huyu ndiye nyama ya nyama yangu, ni mifupa wa mifupa yangu, na ataitwa jina mwanamke, ametolewa kwa mwanaume. Alitoka Uyahudi, Yesu aende Galilaya, akapita akapita akapitia Samaria, kwenye kisima Yakobo, na akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Alitoka Uyahudi, Yesu aende Galilaya, akapita akapita akapitia Samaria, kwenye kisima Yakobo, na akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Nipe maji na nipe maji, Bwana Yesu kamwomba mwanamke, hatuchangamani nanyi tangu zamani. Ungejua yule kuomba maji, ungemwomba akupe maji, akupe usione kiu tena. Nipe maji na nipe maji, Bwana Yesu kamwomba mwanamke, hatuchangamani nanyi tangu zamani. Ungejua yule kuomba maji, ungemwomba akupe maji, akupe usione kiu tena. Maji yatokayo kwangu nayo ni maji ya uzima, nayo yanabubujika milele. Yesu awaita wote Walio na kiu kwake awape maji yake bure. Maji yatokayo kwangu nayo ni maji ya uzima, nayo yanabubujika milele. Yesu awaita wote walio na kiu kwake awape maji yake bure. Nipe maji, nipe maji, Bwana Yesu kamwomba mwanamke, hatuchangamani nanyi tangu zamani. Ungejua yule kuomba maji, ungemwomba, ungemwomba akupe maji, akupe usione kiu tena. Nipe maji, nipe maji, Bwana Yesu kamwomba mwanamke, hatuchangamani nanyi tangu zamani. Ungejua yule kuomba maji, ungemwomba, ungemwomba akupe maji, akupe usione kiu tena. Nipe maji, nipe maji, Bwana Yesu kamwomba mwanamke, hatuchangamani nanyi tangu zamani. Ungejua yule kuomba maji, ungemwomba, ungemwomba akupe maji, akupe usione kiu tena. Nipe maji, nipe maji, Bwana Yesu kamwomba mwanamke, hatuchangamani nanyi tangu zamani. Ungejua yule kuomba maji, ungemwomba, ungemwomba akupe maji, akupe usione kiu tena. Nipe maji, nipe maji, Bwana Yesu kamwomba mwanamke, hatuchangamani nanyi tangu zamani. Ungejua yule kuomba maji, ungemwomba, ungemwomba akupe maji, akupe usione kiu tena. Tumo safari ya kwenda kwetu mbinguni, tuwapitaji duniani siyo kwetu. Japo safari yetu imekuwa ngumu, wapenzi tusiogope. Twaipitia njia ile nyembamba aliyopitia Yesu mwana wa Mungu, na wakapitia wazee wa imani wakamaliza safari. Tumo safari ya kwenda kwetu mbinguni, tuwapitaji duniani siyo kwetu. Japo safari yetu imekuwa ngumu, wapenzi tusiogope. Twaipitia njia ile nyembamba aliyopitia Yesu mwana wa Mungu, na wakapitia wazee wa imani wakamaliza safari. Nahodha wetu ni Yesu, yeye mwana wa Mungu na ni mshindi. Alimshinda shetani na hila zake zote kule jangwani. Nahodha wetu ni Yesu, yeye mwana wa Mungu na ni mshindi. Alimshinda shetani na hila zake zote kule jangwani. Ebeneza, tusema Ebeneza, Mungu wetu wewe ni mshindi. Ebeneza, tusema Ebeneza, Mungu wetu wewe ni mshindi.
Yesu, twaomba uende nasi, maana peke yetu sisi tu wanyonge. Tujaze Roho wako akatuongoze, tukamalize safari. Wale watavumilia hata mwisho na watavishwa taji naye Bwana Yesu. Wataketi kwenye meza ya karamu, watakula naye Yesu. Mwokozi Yesu, twaomba uende nasi, maana peke yetu sisi tu wanyonge. Tujaze Roho wako akatuongoze, tukamalize safari. Wale watavumilia hata mwisho na watavishwa taji naye Bwana Yesu. Wataketi kwenye meza ya karamu, watakula naye Yesu. Nahodha wetu ni Yesu, yeye mwana wa Mungu na ni mshindi. Alimshinda shetani na hila zake zote kule jangwani. Nahodha wetu ni Yesu, yeye mwana wa Mungu na ni mshindi. Alimshinda shetani na hila zake zote kule jangwani. Ebeneza, tusema Ebeneza, Mungu wetu wewe ni mshindi. Ebeneza, tusema Ebeneza, Mungu wetu wewe ni mshindi. Nahodha wetu ni Yesu, yeye mwana wa Mungu na ni mshindi. Alimshinda shetani na hila zake zote kule jangwani. Nahodha wetu ni Yesu, yeye mwana wa Mungu na ni mshindi. Alimshinda shetani na hila zake zote kule jangwani. Ebeneza, tusema Ebeneza, Mungu wetu wewe ni mshindi. Ebeneza, tusema Ebeneza, Mungu wetu wewe ni mshindi. Nahodha wetu ni Yesu, yeye mwana wa Mungu na ni mshindi. Alimshinda shetani na hila zake zote kule jangwani. Nahodha wetu ni Yesu, yeye mwana wa Mungu na ni mshindi. Alimshinda shetani na hila zake zote kule jangwani. Ebeneza, tusema Ebeneza, Mungu wetu wewe ni mshindi. Ebeneza, tusema Ebeneza, Mungu wetu wewe ni mshindi.
Imekuwa fahari yetu kwamba leo hii umetenga muda wako kuungana nasi katika kipindi cha Sifa. Kumbuka katika kipindi hiki siku hii ya leo tumekupea himizo na tunawahimiza viongozi wa makanisa, walimu wa vikundi vya nyimbo kwamba tuwasaidie watoto wetu na wao pia kuwa na vikundi vyao vya waimbaji, manake wana talanta na nyakati zingine wakiangalia kanisani hawaoni watatumia talanta hii yao wapi, wanamalizia kujiunga na vikundi vya watu wazima, kwaya kama hii, manake sasa kikundi chao cha watoto hakipo, pengine kimekufa. Hivyo basi tusije tukakuza vipaji vyetu kama watu wazima tukasahau watoto wetu, manake unawakuza leo, wanazidi kukua wakimtumikia Mwenyezi Mungu. Sisemi kwamba ni kosa kwa watoto kuungana nasi katika vikundi vya waimbaji watu wazima kama hivi, lakini ni himizo kwetu sisi wote kwamba hata watoto, najua wawili watatu huenda wamejiunga na kikundi cha watu wazima, lakini kuna wengine wengi wako pale nje wanatamaa, wanatamani sana waweze kumwimbia Mwenyezi Mungu, lakini wengine hawana ujasiri kama hao wachache ambao pengine wapo katika kikundi chako pale kanisani. Wengine wanaogopa, watakuja katika kikundi hiki mkaanza kuwakaripia, nilivyosema, unawaambia hebu unapokuwa hapa uwe kama mtu mzima, na yeye ni mtoto, atakuwaje mtu mzima?
Sasa tuwape nafasi zao, wanaimba kwa sauti zao zile ndogo, wanacheza kama watoto pale, mwalimu wa uimba wa nyimbo anajua watoto hao wanahitaji muda kiasi gani kuweza kujumuika na wengine katika kikundi kile. Na tukifanya hivyo basi tunawakuza watoto wetu kwa njia inayostahili. Natamani sana hivi karibuni kukuletea vikundi vya watoto wadogo, vikundi tofauti tofauti, waweze kukubariki na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amewapa. Nashukuru na kuombea neema yake Mwenyezi Mungu iweze kuwa pamoja nawe wiki nzima, tuweze kukutana tena wiki ijayo siku na saa kama hii ya leo, na kuacha mikononi mwao waweze kukubariki na wimbo wao wa mwisho. Kuwa na wakati mwema.
Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, yuko wapi aliye tayari aende shambani mwa Bwana? Mjakazi mwaminifu avune ayalete ghalani. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, yuko wapi aliye tayari aende shambani mwa Bwana? Mjakazi mwaminifu avune ayalete ghalani. Anzieni kuvuna Yerusalemu, Judea na Samaria. Kuna mavuno, weka tayari, kazi ni yake Bwana wetu, taji ya tungoja. Anzieni kuvuna Yerusalemu, Judea na Samaria. Kuna mavuno, weka tayari, kazi ni yake Bwana wetu, taji ya tungoja. Bwana auliza, nani kati yetu aliye na moyo wa huruma aende kote duniani awahubiri wapotevu, awarudishe zizini mwake. Bwana auliza, nani kati yetu aliye na moyo wa huruma aende kote duniani awahubiri wapotevu, awarudishe zizini mwake. Anzieni kuvuna Yerusalemu, Judea na Samaria. Kuna mavuno, weka tayari, kazi ni yake Bwana wetu, taji ya tungoja. Anzieni kuvuna Yerusalemu, Judea na Samaria. Kuna mavuno, weka tayari, kazi ni yake Bwana wetu, taji ya tungoja. Wewe ulalaye, wacha usingizi, toka twende, kazi ya tungoja, tufanye kazi yake Bwana, tukafanye kwa wakati, giza kubwa laja upesi. Wewe ulalaye, wacha usingizi, toka twende, kazi ya tungoja, tufanye kazi yake Bwana, tukafanye kwa wakati, giza kubwa laja upesi. Anzieni kuvuna Yerusalemu, Judea na Samaria. Kuna mavuno, weka tayari, kazi ni yake Bwana wetu, taji ya tungoja. Anzieni kuvuna Yerusalemu, Judea na Samaria.